Mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha Gospel Talk Show, na leo hii tukiwa katika studio zetu na mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Yohana na ni mwimbaji. Hichi ni kipengele cha kuweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji na ambaye ataelezea historia yake na mambo mbalimbali aliyonayo. Mtumishi wa Mungu, karibu sana katika studio.
Asante ndugu mtangazaji, Mungu akubariki sana kwa nafasi hii ya utambulisho.
Ndiyo, karibu sana sana. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mimi kwa majina yangu wananiita Yohana Charles Mambi na nimeokoka na mpenda Yesu, napatikana Ugandi TAG. Kwa hiyo mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia nina mke mmoja na watoto wawili, na tunamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na mke wangu. Kwa hiyo tunapatikana hapo Ugandi, tunaendelea vizuri na huduma ya Mungu.
Hongera sana kwa kutumika na mke wako pamoja na familia yako pia.
Asante sana.
Mungu akubariki sana sana. Yohana, hebu tuambie historia yako ya uimbaji. Umeanza lini na hata hapo ulipo?
Asante sana kwa hii nafasi. Stori yangu fupi ya uimbaji kwa kweli nilianza bado niko shule ya msingi. Kwa hiyo nilikuwa namwimbia Mungu pamoja niko shuleni na vile vile nilikuwa napigiwa ngoma, ngoma zile ambazo utakuta kwamba ngoma imewekwa ngozi, imechongwa vizuri, tunapigiwa ngoma na tunafurahi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa uimbaji ulienda vizuri, hatimaye nikatamani kucheza na biti.
Sawa kabisa. Kabla ya nyimbo ulizonazo, ni nini ambacho kilikushawishi kuingia kwenye uimbaji au ni nani ambaye alikushawishi ukaingia kwenye uimbaji?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba mimi niko napenda kusikiliza sana nyimbo za Injili, na kuna mwimbaji mojawapo Boni Mwaitege, nyimbo zilikuwa zinanibariki sana.
Aha. Ah, okay.
Kwa hiyo nyimbo kwa mfano ule wimbo unaosema kwamba matendo jamani matendo. Kwa hiyo wimbo ulikuwa unaingia sana moyoni na unakereketa moyo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nilitamani sana. Kwa hiyo ndio maana nilikuja kuzama huko na nikamwambia Mungu, nikamshirikisha kwenye hatua ya uimbaji, Mungu nipe uimbaji. Kwa hiyo niliendelea na hiyo hali.
Boni Mwaitege ndio alikufanya ukaona kwamba na wewe utamani kuingia kwenye huduma hii na utumishi huu.
Yes. Nikaingia kwenye huduma. Amina.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Na kwa tangu umeanza uimbaji wako huu, ni wimbo gani wa kwanza ndio ulioanza nao? Wa kwanza kabisa kuanza nao ni wimbo upi?
Wimbo wa kwanza naitwa Nakumbuka Maagizo ya Mungu. Ndio.
Hebu tupe kionjo kidogo, unakumbuka maagizo ya Mungu?
Yes.
Ndio.
Kionjo kidogo labda tuimbe kwamba ndugu wapendwa, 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 nakumbuka maagizo ya Mungu, alisema njia mataifa msiende, shikeni njia muende ao kondo wapoteao, hubiri habari njema za mbinguni, fufueni wafu wagonjwa wote wapone, msichukue fedha wala dhahabu.
Hongera sana kwa wimbo mzuri sana.
Asante sana.
Ulikuwa una huo wimbo, ulikuwa na nini kilikugusa kuimba wimbo huo? Maanake pia wakwenda kuwakusanya kondoo na kuwaleta, lakini pia ukasema toeni bure, mmepewa bure. Nini haswa kilikuwa hapo?
Asante sana.
Ndio.
Kwanza nilikuwa nakumbuka agizo la Mungu kuu, agizo la Mungu kuu kwamba kwa kweli tunapoishi tusipite katika njia zile ambazo zinamchukiza Mungu. Kwa nilitamani nipite katika njia nzuri, ndio maana nikawa naimba hata na mwingine aguswe apite katika njia sahihi za Mungu.
Sawa, sawa. Aha, na ukiwa umebeba agizo kuu, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Yes, ndiyo sasa.
Msikilizaji, na wewe pia agizo kuu nalitenda. Yesu anaagiza tuwafikie watu wote, lakini kuna kipengele hapo tulipewa bure, tutoe bure.
Yes.
Ni kwa nini hivyo?
Kwa sababu kwanza upendo wa Mungu hauna gharama.
Maanake tulichonacho sisi unataka tukitoe bure tulichokipewa.
Yes.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambiaje Yohana, una rekodi, unatumia pesa, lakini unataka ukaimbe bure? Sio kwamba huwa ndio waimbaji hapo mnataka chochote au inakuwaje?
Kwa sababu haya ni mahitaji ambayo hata ninapotoa na rekodi Ni mwenzangu naye anatafuta ili baadaye apate balance ya kuendelea na kazi yake.
Mm.
Kwa haya moja ya maisha, lakini tunapozungumzia pendo la Mungu, Mungu hana gharama.
Sawa kabisa. Mm. Hana gharama.
Hana gharama.
Vizuri sana. Mpaka sasa una nyimbo ngapi, Yohana?
Nyimbo zilizorekodiwa ziko tatu.
Ndio, ndio. Una nyimbo tatu.
Nyimbo tatu.
Unaweza kuzitaja majina?
Kuna wimbo unaitwa Bwana Sema na Mimi.
Mhm.
Kuna wimbo Nakumbuka Mwaminifu Bwana.
Mm. Tutaucheza huo wimbo muda sio mrefu, ule unasema nakumbuka, lakini pamoja na zingine zote tutasikiliza hapa. Lakini pia mtumishi wa Mungu, hebu tuambie katika utumishi wako ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Katika uimbaji ni changamoto ambazo zipo, tunaweza tukaona waimbaji sometime hela inakosekana kwenda studio, tunatamani kuimba, unasikiliza wenzako wamesha rekodi, lakini na wewe pia unaitwa mwimbaji, ila una nyimbo kidogo ambazo unaweza ukaimba na kesho unarudia ule ule.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo changamoto ni ukosefu wa hela kwenda studio.
Mm. Kwenda studio. Sawa sawa. Mtazamaji na msikilizaji pia, wakati mwingine unapowaona watumishi wa Mungu kama hao wako huku kijijini, wanatamani kupanda viwango, wanatamani na wao waonekane kwenye vyombo vya habari, waonekane kimataifa, wapate mialiko. Lakini wakati mwingine angalia, anasema kwamba wakati mwingine akiwa na nyimbo hizi tatu anatamani angeimba na nyimbo zingine abadilishe. Lakini sasa kitu kama hichi pia ndio maana tuko hapa ili kuweza kuwatia moyo na kuwainua vijana hawa waweze kufanya vizuri. Kama unaweza kuwasapoti, namba zao zinapita hapo chini, namba yake inapita hapo ya Yohana. Unaweza kumtia moyo na kuweza kumwalika huko kwenye kanisa lako, kwenye mikutano na maeneo mbalimbali. Bila shaka unapokea mialiko.
Ndiyo.
Maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo pia ni njia njema ya kumsaidia ili kumsupport, au unaweza kusimama naye pia ukamsaidia kurekodi nyimbo mbili tatu, na mwingine akamsaidia kufanya hata video baadaye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mimi nikualike mtazamaji wangu wa kituo bora kabisa cha kuweza kuinua vipaji. Baada ya hapo pia unaweza kuwatia moyo na kuwasaidia wakasonga mbele pia. Yohana, mtumishi wa Mungu mwimbaji, hebu tuambie mafanikio katika uimbaji wako huu, mafanikio gani umeyapata?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu mpaka sasa amenipa mafanikio kwamba ni kwanza nilipoanza biti, nikaanza biti, nikaenda mpaka sasa mimi na nyimbo za sauti.
Mm. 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 Mm, ndio, ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amenifanikisha kwa hilo.
Sawa.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana mbele za Mungu.
Amina, amina kabisa. Na bila shaka kama ambavyo unaweza kuona kwamba sasa umeanza kutengeneza hizo nyimbo, malengo yako ni nini baada ya hapo?
Malengo yangu ni kwamba kushuti, ni shuti video, nipate video yangu na niweze kurusha kwenye maeneo mbalimbali na wanione watu wengine ambao hawajawahi kuniona.
Ndio. Okay. Kutengeneza video maana yake. Mm. Mhm. Ndio, ndio. Okay, okay.
Wanione.
Sawa sawa.
Naam.
Manake anatamani atengeneze video yake. Hebu pia tuambie, pengine kuna watu wangependa kufanya kazi na wewe, wangependa kualika. Hebu tuambie wewe ukitaka kualikwa kuna mambo yepi labda watu wafanye? Karibu.
Asante. Labda kama nitapata mwaliko kwa watu ili wanipate maeneo ambayo yanapatikana, labda wachukue namba zangu za simu.
Mm. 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 Sawa. Unaweza kutaja moja kwa moja?
Itakuwa namba za simu.
Ah, sawa. Na pengine sasa unajua wakati mwingine waimbaji wengine wanasema basi sijaja bwana, nitumie laki ngapi kwanza kidondoke kwenye simu alafu je, wewe utaratibu wako ukoje bwana?
Hapana.
Ehe.
Hela.
Mm.
Hela kwa kweli zinaweza zikatusaidia, lakini hapana kwa sababu
Mm. Mm. Hebu mwambie pengine mtazamaji angependa kushirikisha kwenye mkutano wake au semina, wewe akitaka kukupata unatakiwa afanye nini?
yeye akiweza kunipata, yeye anipigie simu tu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Tutazidi kuwasiliana.
Okay.
Naam.
Kwa maana kwamba mtaelewana, utaenda kufanya huduma na kama itatokea baraka watakupa, ila sio kwamba unawapangia dau shilingi kadhaa.
Siwezi nikawapangia.
Na ni msikilizaji na mtazamaji pia, wakati mwingine hilo pia waimbaji na pia tunapofanya hivi kwamba waimbaji tunahitaji kweli wainuliwe, lakini pia uangalie ni ukweli kabisa unatumia gharama kubwa, unatumia kiasi fulani kuona kwamba unataka na wewe upate kiasi fulani kwa sababu umefanya video, umefanya kazi, ila ni vizuri pia kuangalia mambo hayo.
Kuongea vizuri na watu, kupatana vizuri na watu, lakini pia watu wapende huduma yako na wewe pia unavyojishusha. Ile kujiinua kwamba bila pesa mimi siji, wakati mwingine na hata kule kwenda na Mungu anaweza kazuia usiende, na hata kama ulichokuwa unakitaka pia kisifanikiwe. Lakini ni vizuri kuzungumza na wanaokuhitaji ili pia Mungu aweze kukufungulia milango ya baraka vile vile pia.
Asante.
Asante sana mtazamaji wa kituo bora kabisa cha kuinua vipaji, na hapa leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu Yohana. Yohana, hebu sema neno la mwisho kwa mtazamaji wetu, pengine unahitaji msaada, unahitaji ya kusapoti na kitu kama hicho. Hebu zungumza naye moja kwa moja.
Asante ndugu mtazamaji unavyonitazama na kunisikiliza.
Ndio.
Kwa kweli mimi nimetoa namba za simu, unaweza ukanitafuta na kunishauri, na pia nahitaji msaada wako uweze kunisapoti, maana hii ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu pia tunashirikiana na kukaribisha sana katika hii huduma, tuwe pamoja na mchango wako. Mungu akubariki sana.
Asante sana, karibu tena na Mungu akubariki sana. Support, endelea kuwa pamoja nasi katika kituo hiki, na wakati mwingine tukuletea interview zingine, na hata sasa ni kuache na nyimbo za Yohana mtumishi wa Mungu, lakini pia mimi nikutakia wakati mwema.